Kuamua kuwa mwenye maono ni jambo la maamuzi. Unaamuaje? Kwanza kwa kugeuka, kuacha maovu yako, dhambi zako vinavyomfanya Mungu asiseme na wewe. Unaamua nini? Unaamua kuwa mtii. Ngoja nikwambie, wala kuwa mtii haikupunguzii umri wowote, wala kuwa mnyenyekevu haikufanyi jinsia yako ibadilike eti kwa sababu ulikuwa ni mwanaume. Ukinyenyekea, ukishtuka tu vitu vishaondoka. Si kweli. Ni swala la kuamua. Kwa hiyo ni mchakato mpaka Mungu aamue kuweka vitu vyake ndani. Ni lazima ukubali, kama alivyofanya Musa akageuka, kama alivyofanya Yoshua akaamua kile kitabu cha Torati kisitoke kinywani mwake. Bwana Yesu na asifiwe sana. Maamuzi. Naomba kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari ule wa 19. Kumbukumbu la Torati 30:19. Anasema, tazama leo naweka mbele yako nini? Mauti na uzima, baraka na laana. Chagua leo uzima. Ehe. Na sasa kama hatuoni hiyo rangi. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Sema uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Huwa nasema Mungu ni mwanademokrasia sana. Mungu sio dikteta. God is not a dictator. Mungu anaacha uhuru wa kuchagua. Kwa hiyo leo vitu fulani vikikuharibikia, usimlaumu Mungu. Kwa sababu umefanya nini? Hello, naongea na watu. Kwa sababu umefanya nini? Umechagua. Mungu hajawahi kulazimisha, na mimi Mungu anaanza kunifundisha. Yaani mshirika, nikikusaidia, nikakuelekeza, nikakufundisha, usipobadilika mimi mwenyewe nakuacha. I don't force mtu kumpenda Mungu, namfundisha yaliyo sahihi. Lakini kama we hutaki, kuna uchaguzi kumbe. Kama Mungu yeye hajalazimisha watu waokoke, kwa nini sisi tuwaforce kwa nguvu? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameacha free will kwa kila mtu kuchagua. Kwa wewe kijana leo unaweza kuchagua kuwa na maono. Yeyote unayemuona leo ana maono, Mungu hakumlazimisha. Kwani unafikiri wakati ule taifa la Israeli kulikuwa na watu wangapi? Kwa nini aliamua kuyaingiza kwa nani? Kwa Musa. Si Musa alikuwa na utayari? Kipindi kile anaamua kumchagua Yoshua, unafikiri alimlazimisha? Yoshua alikuwa na utayari. Wale mitume hakuwalazimisha. Hata leo bado Mungu halazimishi kijana kuwa na maono. Ndio maana ukianza kuangalia pamoja na watu tulionao wengi, ni watu wachache sana ambao wamebeba vitu vya kimungu na wakavilinda na wakaenda navyo mpaka mwisho. Maana yake kuna watu wao hawataki kuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni maamuzi yapi ambayo kijana unatakiwa kuyafanya? Ni maamuzi kwenye eneo gani? Kwa sababu swala la maono linajengwa na vitu vingi sana. Jana niliongea kwamba maono atakuchagulia mke au mume. Haiwezekani wewe ni mfanyabiashara, unapenda biashara, unapenda mambo ya biashara, lakini una girlfriend wako kila ukimpa hela yeye anaenda saluni. Kila ukimpa hela yeye anaenda kununua nguo. Hajawahi kukwambia, baby, ile hela ulionipa niliingiza kwenye kikoba au nimeenda kule Shinyanga nimelima mpunga. Yaani wewe kama una maono ya kufanya biashara, lakini mpenzi wako ni spender, kimbia kwa ukoma. Wanasema ndoa ni kivuli nini? Uchumba ni kivuli cha nini? Cha ndoa. Yaani usitegemee huyo kijana huyo binti atakuja kuwa tofauti na mkiingia kwenye ndoa. Yaani mtakacho tofautiana ni kwamba utaitwa Mrs. fulani, atakuwa anaamka na kufulia na kupikia, lakini usahau kwamba atabadilika sana. Yaani hivyo alivyo ndio hivyo hivyo. Na hii wasaidie mabinti. Hey, mama nimepata mkaka fulani hivi, sema hajaokoka okoka sana sana, ila nadhani nitambadilisha. Wewe ni nani? Wewe umemuumba umbadilishe?
Utaweza tu kubadilisha vitu vidogo vidogo. Kama alikuwa ananuka kikwapa, utamsimamia aoge. Kwenye kitabu changu kile cha Fahamu Haya Kabla ya Kuingia Kwenye Ndoa, nimeandika mambo ambayo unaweza ukayavumilia. Yaani kuna vitu ambavyo kwenye mahusiano unaweza ukavibadilisha kwa mtu, si ndio? Mfano una kijana apigagi mswaki. Sasa yeye mama yake hakumfundisha, ila mswaki ukiingia ndani unamwambia hapa usipopiga mswaki kitandani tusijuane. Atapiga tu. Bwana asifiwe. Usipooga, mtumishi wa Bwana, blanketi lako ile hapa duvet. Amen. Kwa hiyo unaweza kumbadilisha. Kuna watu wanatafuna vibaya, wazazi hawakuwafundisha watoto kutafuna vizuri. Mkiwa mnakula wote akiongea, yani bwabwa umeshakupiga kule. Wakaka wa hivyo wapo. Hawakufundishwa na wazazi kwamba when you are eating close your mouth. Sio walikuwa busy huko shamba, watoto wanajipakulia wenyewe wanapiga. Kwa hiyo they don't have good manner wanapokula chakula. Unaweza kumbadilisha, si ndio? Ana kikwapa kilichopitiliza utamnunulia deodorant. Na kuna mabinti wana vikwapa. Ila sio waelewemu. Sijawahi sikia binti mwenye kikwapa ielewemu, hayupo. Hem, jipigeni makofi. Na hamna mkaka hapa ananuka, hayupo. Mimi nikikusikia tu nambinya baba. Ongea na kijana. Ataongea tu na wewe. Trust me. Me am a mother also. Haina maana mimi nikusaidie kwenda mbinguni alafu kikwa unakosa mtu akuwa karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naongeaga na baba, naambia ongea na yule kinani. Kama ni binti mimi nakumudu. Naambia hali ya hewa sio nzuri. Kwani kwa siku unakunywaga maji lita ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kuna vitu unaweza ukavivumilia, lakini kuna vitu mwanangu, yaani ujue hiyo ni maisha. Kwa hiyo huwa nimesema kwenye kile kitabu cha Fahamu Haya Kabla ya Kuingia Kwenye Ndoa, kabla hujaolewa na mtu au hujamuoa, jiulize, kwa tabia hii nitavumilia maisha? Sasa kuna watu tabia zao ni nini? Ni maisha. Na ninawaambiaga mabinti au vijana, usioe au usiolewe na kijana ambaye hujawahi kujua akikasirika na kuwaje. Hakikisha kwenye uchumba wenu mfanyie kitu cha kukasirisha. Yes. Yaani mvuruge, afu uone sasa the real person. Ndio ujue, kwenye ndoa nitadumu. Fanya mitihani. Mimi yangu nilikuwa nilimpa mitihani kadhaa. Wewe unaingia tu kwenye ndoa hujawapa watu mitihani. Give them the test. Jifanye umefuria, yani jifuliga, yani mnyime hela hata miezi mitano. Ni kaka mnyime mdada hela yote. Uone ataendelea kukaa na wewe. Ukiona ame left group, chana naye huyo. Alikuja kutafuta hela, trust me. Na ndio maana mimi nawaambia vijana, pamoja na kwamba mnahitaji kutafuta hela, eti ndio muoe, lakini nataka nikwambie, yani wewe ukiweza una kachumba kako, oa hivyo hivyo. Yani atakaye kukubali kwa hali hiyo hiyo, huyo ndio mke. Huyo ndiye. Lakini eti kusema anasubiri hapa ninunue gari, si nini, huyo amekuja kwa ajili ya magari. Mimi niliolewa na mume wangu hakuwa na gari, ila alikuwa na maono. Simgempigia makofi. Alikuwa na nini? Na lakini nadhani wakati tunafunga ndoa alishapata gari. Ila ile ndio tuko uchumba uchumba, hakuwa na gari. Alikuja kwetu na bajaji kunitembelea. Kwa kama unaweza kukodi hata bajaji, tunaye hapa Jackson Batuza na bajaji. Tunakusindikiza. Sisi hatukodi gari kwenda kwa mchumba wako. Tunaenda na uwezo huo huo. Si ungepiga makofi? Tena ikiwezekana sikio, sio mama naomba nikodishe ile haria yako twende wote. Wewe una uwezo gani? Mimi naweza kukodi hata pikipiki mbili. Twende, nitapanda pikipiki mwanangu, twende. Yaani watu wajue kwamba uwezo wako ni nini? Pikipiki hiyo hiyo. Pikipiki ikishindikana tunapiga kwa miguu. Sikia niwaambie vijana wangu, usijifanye kujionyesha kwa mabinti kwamba una uwezo wakati hauna. Be lily. Mwambie be lily.
Kuwa wewe hivyo hivyo, una sendo yako nenda nayo hiyo hiyo. Sio una nini na nini jamaa, hebu niazime suti yako bwana. Nenda ukweni. Wewe una shati lako hilo moja linyoshe, wakujue huyu ndiye kijana naenda kuoa binti yetu. Sasa acha nisiongee sana. Utakodi magari utaenda kupewa mahari ya milioni 50. Hapo baadaye unasema jamani msione hivi jamani, hii gari sio yangu. Msione tu magari, wewe kwa nini umekodi? Na nini azimeni bwana magari yenu kule nikoshe kule ukweni. Mimi wakati naenda kuposwa. Wakati naenda kuposwa, inapelekwa ndo barua sio ya uchumba. Jamaa walienda na magari bwana. Walienda mavogi, magari ya serikali. Land Cruiser, mzee akasema hapa hela ipo. Wakapigwa hiyo bei. Wakaanza kulalamika. Baba akanipigia simu. Sasa inakuwaje? Nikamwambia, yani hapo hapo mzee. Hapo hapo usipunguze. Wenyewe walipokuja hivyo wapokeeni hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maono yatakuchagulia mke au mume. We don't just marry, we marry people who are supporting our vision. Kwa sababu huyo mtu unayeoana naye, kwa sababu maono si kitu cha kufanya leo afu kesho kikaisha. Maono ndio maisha yenyewe. Sasa ukiwa na mtu ambaye hayuko tayari kusapoti maono yako, maono yako yatakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maeneo ambayo tunahitaji kufanya maamuzi kama vijana wenye maono, eneo la kwanza ni maamuzi kwenye eneo la kiroho. Si kama jana niliongelea. Wacha nianzie hapa. Maamuzi kuhusu watu unaohusiana nao kwanza, marafiki na mtandao wako. Tunasema you are the average of 5 people who are closer to you. Uchumi wako ni wastani wa watu watano wa karibu yako. Tabia zako ni wastani wa watu watano wa karibu yako. Jana nikasema hivi, kama hujui tabia yako, unajua kuna baadhi ya tabia tunazo ila hatujui kama tunazo. Wangapi mnalijua hilo? Ukitaka kujua tabia ulionayo ila hujui kama unayo, waangalie rafiki zako tabia zao. Hiyo ndio tabia yako. Hello. Una haja hivi mimi na tabia, kuna tabia gani kabaya ambayo mimi sikapendi? Mwangalie rafiki yako tabia alionayo mbaya ambayo huipendi na wewe unayo. Amen, amen Bwana wa Mungu. Amos 3:3 anasema watu wawili je waenda kuweza kwenda pamoja wasipopatana? Usiandamane na watu ambao ukisema wewe unaenda kwenye maombi, wenyewe wanasema twende disco. Ukiambiwa unataka kwenda praise, wenyewe wanasema twende kikoba. Na tunaulizaga hapa jamani, mbona hujaja? Tulikuwa tunavunja kikoba chetu mama. Tuna kikoba chetu cha kila Jumapili. Hicho kikoba cha kila Jumapili mwanangu kitaua maono yako. Na kwa nini mnawekaga hivyo vikoba Jumapili? Na vikundi vingi. Hey, Jumapili ndo tunakutana. Kwa nini msikutane Ijumaa? Kwa hiyo lazima ufanye maamuzi kwenye watu ambao unahusiana nao, watu wa karibu yako. Huwezi kuwa tofauti na watu ambao umewaweka karibu. Wakorintho wa kwanza 15:33. Biblia ya Kiingereza ndio napenda, anasema bad company corrupt good character. Bad company corrupt good character. Kwamba huko amesema mazungumzo mabaya, lakini sasa hata mazungumzo mabaya utayafanya na watu gani? Si watu wako wa karibu. Kwa kuna watu ukiwa nao karibu uwe na uhakika maono yatakufa na huenda hata asizaliwe. Lakini nataka nikwambie, chuma unoa chuma. Kama una rafiki mwenye kampuni nao utakuwa nayo tu. Kama una kampuni ana biashara kubwa na ukija kuangalia marafiki wengi walio karibu wote unakuta almost wanafanya biashara sawa. Huyu ana duka, huyu au huyu ana apartment si wapi, huyu ana apartment wapi. Sasa mweze je, rafiki yako ana nini? Au ndo hata rafiki una social intelligence changamoto. Sikia nikwambie, wewe ndio CEO wa maisha yako. Unatakiwa uamue ni nani anatakiwa kuwa karibu na maisha yako na nani umweke mbali. Kwa kujua kwamba mtu uliyemweka rafiki kwenye maisha yako anaathiri, ana nafasi kubwa sana ya kuharibu maisha yako au kuyafanya kuwa bora. Wanasema mkiwa Maskini wakiwa maskini 10, alafu wewe ni tajiri mmoja ukajinumbukiza pale. Baada ya mwaka tukija hatutakuta matajiri, hatutakuta maskini 9 tena. Ni maskini wangapi? 10. Sasa watu wanaokuzunguka inaweza kuwa sio marafiki wa karibu, lakini hata maeneo unayoishi. Wewe unaishi jirani na watu kila mahali, mnaombana chumvi, mnaombana kiberiti, mnaombana moto. Una sukari hapa, nisaidie kasukari kidogo. Kuombana sio vibaya, lakini yaani wewe utaishia kuomba tu mpaka lini? Hivi bado watu wanaombaga moto. Imagine mimi Mungu aliponiweka hapa, mimi naomba wapi? Hapa. Sina hata mtu kumuomba kitu mahali. Moja ya njia kuona kwamba Mungu kuna namna anakupromote, anakuchomoa kwenye aina fulani ya watu. Anakutoa. Kwa hiyo angalia, usikae mahali ambapo wewe ndio tajiri tu. Kiasi kuna kwamba nisaidie sukari, nisaidie chumvi, nisaidie nini. Kuwa mahali ambapo vijana ninawa challenge. Wakati mimi naanza maisha yangu nilisema hivi. Nilisema sitaki kukaa mahali ambapo mimi ndo nina uwezo. Nilitafuta mahali ambapo mimi ndiye wa chini, ili asubuhi watu wanirushie maji na gari zao. Kesho nitafute na mimi gari yangu. Sasa unaona huko mahali ambapo wote hata wakukupa lift hayupo. Yaani wote ni akiumwa hapo mtu usiku, mnatafuta machela au mnambeba mwanaume mnamweka mgongoni. Unakaa mahali ambapo hata ikitokea changamoto usiku gari haiwezi kufika mlangoni kwako. No, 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 no. Yaani hii ninakwambia kwa kijana mwenye maono, huwezi kukaa mazingira namna hiyo. Ungepiga makofi. Hapo jipige panapouma. Kama kwako gari haifiki mlangoni, katafute nyumba nyingine. Mbona mmekasirika? Magari sasa mimi nikija mchungaji kwako kukuona ndavi, mimi sishuki. Nataka nipaki hapo. Mama, nani shusha hapo, nani bondeni bondeni hapo. Hapo bondeni bondeni, hapo bondeni bondeni, acha hapo unapanda kamlima nakuja kuchukua hapo. Give me the GPS. Nipe GPS nakuja, usitaki ushuke si bondeni unipokee. Kijana mwenye maono haishi popote. Muulize jirani yako unaishi wapi? Mchungaji leo akija atafika kweli mlangoni? Hello. Na sasa tunarudi kule kule, maisha ni nini? Maamuzi. Kuamua kuishi mahali ambapo mchungaji akija utamfuata kule bondeni. Sasa mimi siendagi kumtembelea mtu bila kitu. Sasa hiyo gunia la sukari tutalibebaje kutoka bondeni? Hayo matikiti 10 tunayabebaje? Mwambie jirani yako katafute nani chumba. Bwana Yesu asifiwe. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa hiyo unahitaji kufanya maamuzi hasa kwenye eneo la watu unaoamua kuambatana nao, kwa sababu hao wamebeba hatima ya maono yako. Daudi alifanya purposive selection ya rafiki nani wa kuambatana naye ambaye alikuwa ni Jonathan. Watu wako wengi lakini marafiki hawatakiwi kuwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza sura ile ya 18 mstari wa kwanza, Biblia inasema nafsi ya Jonathan ikaungamana na nafsi ya Daudi, naye Jonathan akampenda kama nafsi yake mwenyewe. Na tunaona Daudi alikuwa na maono, si ndio? Ambayo Mungu alikuwa ameshaweka ndani yake. Na yale maono yake yalikuwa yanawindwa. Sema alikuwa anawindwa. Aliyekuwa anawindwa maono ya Daudi ni nani? Sauli. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Sauli alikuwa anawinda maono ya nani? Ya Daudi, alitaka kumuua. Jana niliongea maono yote huwa yanawindwa. Watu wenye maono, jamani, mimi nikiwapa historia yangu nimepitia chupu chupu kufa mara nyingi. Kwanza mimi nishakufa mara nyingi, nishakufa. Yaani nishakufa mara nyingi, nikarudi, nikafa, nikarudi. Sababu muda wangu wa kuondoka bado. Lakini asikudanganye mtu yote leo mwenye maono ukafikiri tu aliibuka. Vita yake sio rahisi. Kwa hiyo katika watu unahitaji kuwa na maamuzi ya kuwachagua ni watu ambao watakulinda wakati unatafutwa kuuawa kabla ya maono yako. Ungepiga makofi. Daudi alipata rafiki Jonathan. Yule rafiki hakuwa rafiki wa kumpa hela.
Yule rafiki hakuwa rafiki wa kumpa connection ya kazi, lakini Daudi alipata Jonathan kama rafiki wa kumsaidia kulinda kile kilichokuwa ndani yake mpaka wakati wa Bwana utakapofika. Alifanyaje? Baba yake Sauli alikuwa kila akitaka kumuua, Jonathan anamwambia, leo baba hali yake sio nzuri, kimbia, jifiche. Tuna marafiki ambao wao wenyewe ndio wanatupangia mipango ya siku uawa. Washindwe kwa jina la Yesu. Nasema washindwe kwa jina la Yesu. Kila aliye karibu ya kwako ambaye ni Yuda, tunamuondoa kwa jina la Yesu. Unahitaji rafiki ambaye mshale wake ni mkali. Adui wakija atapigana kwa ajili yako. Hata wachungaji tunahitaji watu. Yaani leo unakuta mchungaji ana washirika 500, 200, lakini kule Facebook, mitandao ya kijamii watu wanamtukana afu unakaa kimya. Na ni mchungaji wako. People are attacking your pastor and you are keeping quiet. You're not serious. Unakaa kimya. Mimi sitaki kuingilia ugomvi. Juzi nilikuwa namsikiliza baba yangu Apostle Grace. Akasema hivi, kuna mstari huo nimeusahau. Lakini Biblia inasema mahali popote unapoona mtu anafanyia vibaya, halafu usipiganie, hiyo ni dhambi kubwa. Hiyo ni dhambi na inakutosha kabisa kwenda motoni. Yaani ile wanasema, mimi sikutaka kuyaingilia. Unaona mtu anaonewa na una uwezo wa kumtetea na ukasema umeokoka, mwanangu ukifa hapo hapo mbinguni uendi. Leo unamjua mtu wako wa karibu yes, ilikuwa ni habari ya Edomu. Amen. Tunaona Israeli walifurahi kuona Edomu anapigwa. Mungu akakasirika sana. Akawaambia nitawaadhibu. Nyinyi ni watu gani mnafurahi ndugu yenu kupigwa alafu mnafurahia? Akamwambia I will punish you. Maana yake na wewe hata moyoni mwako una ndugu, si una binamu yako, si una mjomba wako, si mtoto akipatwa mabaya ukafurahi, ujue adhabu ya Mungu inakujia. Ukiona mpendwa mwenzako mabaya amempata, akasema na yampate, hakuwa anajisikia sana. My dear, wewe sio mlokole, ni mchawi pro max. Mchawi sio lazima apae. Tabia tu zinakufanya kuonyesha wewe ni mtu mchawi. Amen. Sasa leo tuna kanisa ambalo mchungaji anaweza kuwa attacked kule akachafuliwa na anawashirika na hakuna mshirika anasimama kumpambania. Unakaa kimya tu unainama. Look at you. Hufai kuwa karibu na mtu kama huwezi kupambania usalama wake wakati ambao anakuwa attacked. Jonathan alivyokuwa karibu na Daudi, alivyoona baba yake anataka kumpiga, hakuangalia kwamba huyu ni baba yangu, alisema hapana, huyu ni rafiki yangu, bora nimlinde rafiki yangu kuliko baba yangu amwangamize rafiki yangu, tena bila kosa. Wewe kwenye watu uliowazunguka, wangapi wanaweza kalinda maono yako? Wangapi wako tayari kujigharimisha ili kuyalinda maono yako? Bwana Yesu asifiwe. Au wewe ni mtu ambaye yani uko tu hauna msaada wowote kwa mtu wako wa karibu. Mimi mwaka huu tunaongea mwezi wa 7, yani kama msaada kwangu usiuoni na kulimove kwenye moyo wangu, nitakuwa nakuona tu kule barabarani. Ifike mahali tuone faida ya kuwa na watu. So una mzunguko wa watu 500, alafu when it comes una shida, no one is there to fight for you. Unajipambania mwenyewe. Haina maana. Maono yoyote yanahitaji watu, asikudanganye mtu. Hata mtoto mwenyewe kuzaliwa anahitaji jinsi, anahitaji mwanaume na mwanamke wakutane, yai litengenezwe. Baada ya pale siku ya kuzaliwa ujizalishi. Ni zamani tu wa mama walikuwa wanajizalisha, lakini leo unahitaji mtu akusaidie kukupokelea maono yako. Baadaye unahitaji si daktari wa watoto kusaidia mtoto. Kwa hiyo maono yoyote yanabebwa. Wakati fulani niliwahi kusema hivi, usiwahi kusema yani mimi hapa mpaka nimefika hapa najipambania mwenyewe. Hakuna wewe baba yako asingekupambania hiyo mbegu ikatoka. Mzee mwenyewe kapambana mwanangu, akakutoa. Mama yako akakupambania miezi 9. Mnajua ilivyo ngumu kuwa na mimba sasa za kwanza. Watu tunatapika mpaka tunatapika tena. Koli na kuanguka lote. You understand me? Nimekupambania mwanangu hujatoka. Alafu leo unasema hata ukunihangaikia kisa ukusomeshwa. Shame upon you.
Hakuna mtu ambaye hajapambaniwa na mtu yoyote. Umepambaniwa. Daktari amekupambania usifie kwenye tumbo la mama yako. Nurse amekupambania, amekwambia push. Everyone has fighted for you. Acha kuwa na roho ya ubinafsi. Mwalimu wa Sunday school amekupambania wewe. Mwalimu wa nursery unaandika vinyorogoto leo unajua kuandika I love you baby. Ulitoka tumboni unaweza kuandika I love you baby. Huyo mwalimu naye alikupambania leo unajua kusoma. Dada si dada, mama alikupambania leo unaweza kaoga wewe. Hebu wapigie makofi watu waliokupambania mpaka umefika hapo. Do not ever say like people didn't fight for me, nimejipambania. Hakuna aliyewahi kujipambania. Mimi mwenyewe hapa niko nakupambania uende mbinguni. Mbona uniweke kwenye list ya waliokupambania? Wafikiri ni rahisi kumfundisha mwanadamu aache dhambi, arudi kwenye mstari? Inahitaji neema ya Kristo. Nipigie makofi.